Leo tulikuwa tumepangana na wabunge wengi, lakini kuna kipindi pia inafanywa pale KICC. Kuna kipindi imepangwa pale KICC. Na sasa juu kuna kipindi inapangwa pale KICC, wabunge wengi wako stuck in between. Lakini nilikuwa nataka wakuje hapa wawasalimie before muwasalimie. Si ni sawa sawa? And mimi kama chairman Young Members of Parliament, able to have a voice and can be able to say something, and it can be on the right platform where it can be handled. Today, I'm the host. Mimi ndio host wenu leo. And I'm very brief. Mimi ndio host wenu. This village inaitwa Kenya Young Parliamentarian Village. Leo tulikuwa tumepangana na wabunge wengi, lakini kuna kipindi pia inafanywa pale KICC. Kuna kipindi imepangwa pale KICC. Na sasa juu kuna kipindi inapangwa pale KICC, wabunge wengi wako stuck in between. Lakini nilikuwa nataka wakuje hapa wawasalimie before muwasalimie. Si ni sawa sawa? And mimi kama chairman Young Members of Parliament, I'm also the member of parliament of a place called Manyatta. Manyatta is in Embu County. Na huko Manyatta walichagua Gen Z mwenyewe. Na wakasema huyu kijana awaongoze. Sasa hata wanataka kunipandisha hata cheo kwa sababu ya kuwafanyia kazi mzuri. Na hiyo ni kumaanisha when young people are given an opportunity, they can be able to perform. Na mimi as a chairman Young Parliamentarians, my advice has always been that hatufai kuogopa kitu yoyote wakati tunaongoza na tunasimama na ukweli katika nchi yetu ya Kenya. Wakati mulikuwa kwa street in Nairobi, wakati kulikuwa na maandamano ya Finance Bill 2024, mimi nimechaguliwa na chama ile inaongoza, lakini nilisema chama kando, nikasimama na vijana nikasema no to the Finance Bill 2024. Na nikaingia kwa maneno mingi sana, nikaingia kwa vitisho mingi sana, lakini kwa sababu ya kusimama na ukweli, mimi kutoka hiyo siku nguvu yangu imeongezeka, nimekuwa wa kujituma zaidi. Wakati Gen Z mmoja alikidnapiwa kule Embu, kijana anaitwa Billy Mwangi, na alikidnapiwa, kila mtu ambaye ako huko hiyo area ameambiwa atulie kwa sababu alikuwa ametuma picha ya rais akiwa kwa jeneza. Comrades, quiet. Wakati Billy Mwangi alikuwa kidnapped, watu wengi sana including Gen Z hapa na baka comrades pale X mlikuwa mnasema free Billy Mwangi, lakini serikali iko inacheza chini, inajifanya hakuna kitu inaendelea. Kule Embu tutapanga maandamano, tukapanga maandamano ya hali ya juu mpaka wakaachilia huyo kijana anaitwa Billy Mwangi. Mimi wakajaribu kunitafuta wanikamate, nikajificha, nikapigana na wao, kwa sababu huwezi shikwa ovyo ovyo, huwezi fai kushikwa ovyo ovyo. Comrades, tuendelee hivyo ama tusiendelee? Wangapi wanasema hivyo ndivyo uongozi inafaa? Sasa tunasema hivi. Sasa tunasema hivi. Comrades quiet. Comrades quiet. Sasa tunasema hivi. Leo kuna kitu inatengenezwa pale KICC na hakuna kijana ambaye ako hapo. Mimi nataka kusema wakati umechukua demu ukatengeneza na yeye boma ile inaitwa come we stay, wakati mnaenda harusi ya kunanga furaha kubwa.
Kwa hivyo leo hakuna maneno kubwa inaendelea. Waendelee ile wanafanya, sisi tunawangoja pale 2027. Tunawangoja pale 2027. Si ni sawa sawa? Na mimi niko hapa na list. Niko hapa na list. Comrades, quiet. Niko hapa na list. Comrades, peace. Comrades, peace. Niko hapa na list. Nilirudi kwa mtandao nikaangalia zile demands Gen Z walikuwa wameweka kwa mtandao wakati walikuwa wanafanya demonstrations in the street of Nairobi, na nikaenda through one by one. Ya kwanza ilikuwa inasema defund offices. Well, there is a wise comrade over there. Comrades, peace. Nataka tusikizane, kwa sababu tukisoka kusikizana ndio tutafanya conclusion. Kitu ya kwanza Gen Z walikuwa nasema wakati walikuwa naandamana na wakatusalimia pale bunge, walikuwa nasema publish, audit all the debts, all public debts that are in this country. Mimi nataka kuuliza, hiyo imefanyika ama haijafanyika? Imefanyika ama haijafanyika? Na nakumbuka kulitengenezwa commission of inquiry ya kujua exactly madeni za Kenya. Bado hadi saa hii Waziri Mbadi hajatueleza madeni za Kenya zilichukuliwa, zilifanyika nini. Si ni sawa sawa? Comrades, peace. Comrades, peace. Kitu ya pili. Kitu ya pili. Kitu ya pili. Comrades, peace. Mlikuwa mmesema haya, badi ni deni tunataka kujua. Mlikuwa mmesema hivi, zile ofisi zote ambazo zinatumia pesa ya serikali na hazisaidii wananchi zitolewe nje, zifutiliwe mbali. Mlikuwa mmesema hivyo ama hamkuwa mmesema hivyo? Ilifanyika ama imejafanyika? Bado mlikuwa mmesema wale government officers wote ambao wako na integrity issues wafutwe kazi. Hiyo imefanyika ama haijafanyika? Haijafanyika. Si ni sawa sawa? Haya, ya mwisho. Ya mwisho.